Nitafanyeje ili nibadili ulimwengu? Huenda wewe na wazazi wako mmesikia usemi, sala yangu haipiti kikomo. Mchungaji Alejandro Buron ambaye alikuwa ni mtafuta njia kwa muda mrefu na aliyehudumu katika kitengo cha idara ya vijana kwa miaka 15 aliandika kitabu chake cha Kumjua Yesu. Aliandika kitabu chake kilichoitwa Kumjua Yesu ni Kila Kitu, ambacho alimuuliza mwalimu wake kwa nini sala zake hazizidi dari. Mwalimu alijibu kuomba nje, utani gani sawa? Mara profesa akaambiwa kwamba wakati mwingine tunaomba na kumwona Mungu akiwa mbali sana, wakati wa uono wetu unapopoteza mbingu na ikiwa ni vigumu kwetu kufikiri kuwa yupo karibu nasi. Kuna wakati katika maisha yetu tunaweza tukafikia tukaomba tukaona kama vile Mungu yuko mbali nasi. Hii nayo iliwahi kuwakuta Waisraeli. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 6 inaeleza kwamba waamuzi wa Israeli walitenda yaliyo maovu mbele za Bwana, wakimwomba Bwana. Walipomwomba Bwana, Bwana akawa kama vile hawajibu, Wamidiani wakawatawala kwa miaka 7. Kabla hatujaingia katika hubiri letu la leo, inabidi tuone kwanza ni kwa namna gani Mungu anavyotenda. Katika siku ya leo tutaona ni kwa namna gani Mungu ambavyo anawafanyia watu wake, anatenda wake watu, anawatendaje watu wake, anawainuaje watu wake, anawakomboaje watu wake kupitia katika hubiri ya leo. Kuwa makini ukamsikilize mhubiri katika siku ya leo, nawe utapata kubarikiwa. Amina. Nimkaribishe mhubiri wa leo.
Watafuta njia, watafuta njia, badili ulimwengu. Katika mchana wa leo na tafakari ya leo, somo linasema kama Gideoni kubadilisha ulimwengu. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Waamuzi 6 fungu la 12. Msomaji wangu, naomba unisomee kitabu hicho.
Inasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Inasemaje? Malaika wa Bwana hapa anamtokea Gideoni, anamwambia Mungu yu pamoja nawe, e shujaa. Msomaji wangu, nisomee kitabu cha Waamuzi 6 fungu la kwanza, tuone kwa nini Gideoni anaitwa shujaa.
Kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7.
Tunaona hapa wana wa Israeli walimsahau Mungu na kutenda maovu, na Mungu akakasirika akawatia mikononi mwa Wamidiani ndani ya miaka 7. Na Waisraeli wakaona mateso yamekuwa makali, wakaongea na Bwana, wakaona kwamba Bwana hawajibu jambo lolote. Ndipo wakaamua kutengeneza nyumba zao katika mapango na mashimo. Msomaji wangu, nisomee Waamuzi 6:14 hadi fungu la 15.